Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana tena kwa nafasi hii. Ndugu zangu, mimi leo sio msemaji sana, lakini ninashukuru kwa mikakati na nia na makusudio ya maendeleo ya mtaa wetu. Hatutaja hapa kwa sababu ya kumwaga sera, tunataka kushirikiana kwa sababu ya maendeleo ya mtaa wetu. Na sisi tukija kwenye mambo yetu ya maendeleo, hakuna chama. Sisi chama na mambo yetu kwenye matawi yetu.
Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Mkota.
Tukishafika kwenye mambo ya maendeleo, tunakuwa kama tunabeba jeneza. Haijalishi amekufa kwa ugonjwa gani, kwa kabila yake, kwa dini yake, hakuna hiyo.
Huyo ndo Kawanga Mkota.
Tunaomba sana ndugu zangu, tushirikiane na mwenyekiti wetu wa mtaa. Ndugu zangu, nitakuwa sijatenda haki bila kumshukuru mbunge, na maana anakuja mara kwa mara kwetu huku. Nauliza, je, mtaa wake ni huo au na mitaa mingine?
Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa mbunge.
Viongozi kama hawa ni adimu. Ukimkuta kwenu mnatembelewa na kiongozi mkubwa mwenye mamlaka ya kwenda kukuombea msaada, akawa analala uwani, tegemea wewe uko salama.
Mkota kama mchungaji vile.
Haya yaliyoongelewa sasa hivi hapa na mbunge na mwenyekiti akaagizwa ayasimamie, sio masuala madogo kwenye mamlaka. Yeye anafika anachukua maoni ya wananchi, anayasimamia na anayafuatilia, sio mara mbili, sio mara tatu, mpaka akasema huyu mtu anatufaa sisi kuwa naye kwa miaka ijayo kama Mungu atapenda.
Lazima arudi. Makofi na vigelegele kwa mheshimiwa.
Ndugu zangu wa mtaa wa Goroka B, kwenye kata hii ya Toangoma ndio mtaa peke yake wenye siasa kali kuliko mitaa mingine.
Kweli kweli.
Mimi nilikuwa mwenyekiti, nafahamu kuna watu kazi yao kulaumu, sio kusema ukweli, kazi yao kulaumu. Toweni muongozo hapo mnapolaumu, mnalaumu kitu gani?
Kama mchungaji.
Sisi tunataka maendeleo, ndugu yangu. Mheshimiwa mwenyekiti, kuwa kwa awamu hii wewe sio mgeni wa madaraka, unayafahamu watu. Ushauri watakushauri, kuna ushauri wa mtu binafsi na kuna ushauri wa umma. Uchuje wapime watu, je, kinachoongelewa ni nini?
Maneno ya kiongozi Mheshimiwa Mkota Kawanga.
Kuna watu wanasema usingepita kosa nini, usingepita kosa nini, mtamwalimu huyu.
Kweli, piga makofi wewe.
Huyu sio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, huyu ni mwenyekiti wa mtaa wa Goroka B. ACT wanachama wake, CUF wanachama wake, wote raia wake, usimbague.
Ndio. Kweli.
Na muda mchache wa kuongea. Na mimi ndugu zangu nawashukuru sana, nilishiriki kwenye uchaguzi, kura zangu hazikutosha, tutashirikiana kwenye maendeleo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.